Katika kufanikisha azima hiyo, Waziri Mhagama amewataka watumishi kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria bila hiana. Akaonyesha kukerwa na vitendo vya rushwa miongoni mwa watumishi wa umma.
Mafunzo haya yatufanye sasa tujione tuna kila sababu ya kuwajibika zaidi na kufikia malengo ambayo tumekuwa tukijiwekea kila mwaka na hasa wakati wa bajeti, tunapoanza bajeti ya serikali kwenye ofisi yetu.
Katibu Mkuu anayeshughulikia Ofisi ya Waziri Mkuu na Bunge, Maimuna Tarishi, ameeleza kuyatekeleza kwa vitendo maagizo hayo na kwamba wizara yake imejipanga kikamilifu kukabiliana na changamoto hizo.
Na sisi tunasema kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa kasi na tutaongeza kasi zaidi, lakini tutaendelea kufanya kazi kama timu ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu wote mwisho wa siku lengo ni lile lile moja. Mgawanyo wa idara au mgawanyo wa taasisi ni kwa maana tu ya kurahisisha utendaji wa majukumu.
Kwa hiyo kitendo cha kufanya kazi na mazoea, tunasema kwamba kama viongozi ni kitendo ambacho kinadumaza maendeleo ya mfanyakazi mmoja mmoja, na vile vile kinadumaza kufikia malengo ambayo yanakuwa yamewekwa na uongozi.
Kufanyika kwa maadhimisho haya kumetajwa kuwa njia mojawapo ya watumishi wa umma kujipanga upya kufanya kazi kwa bidii katika kuwatumikia wananchi ili kuwaletea maendeleo. Kakuru Msimu, AzamNews, Dodoma.